Anainama na kusalia katika hali hiyo kwa dakika 2. Usilojua ni kuwa anasinzia na anaweza kusalia katika hali hiyo kwa zaidi ya saa 3. Ilianza na video hizi zilizochukuliwa kaunti ya Mombasa.
Sio kila message ya mdosi una reply na uoga, sawa? Zingine ametuma tuna amani. Eh? Mdosi anatuma tu ka message ya kawaida, wewe uko pale received with thanks, well noted, sijui noted. So wale hatuongei tunakaa vibaya. Zingine mdosi anawaambia tu, usikue kama wale watu wa high school, mwalimu anauliza kama umefanya homework na nyinyi mshapanga ati mumwambia wape date. Mmoja anasema mimi yangu nimefanya labda. Usikue hivyo. Niko na mdosi hapa, tuko hapa ndani ya Equity Afya Hospitali Signature Mall first floor. Kwa hivyo wewe ukiwa na ugonjwa yeyote, sisi tukiwa hapa na mdosi wangu tuna make sure umeshughulikiwa. Kama uko na tatizo ya meno, tunakuja tunaitatua. Kama unasikia mifupa, mwili uko vibaya, tuko na physiotherapist. Kama tuko na madaktari hapa kila ugonjwa tunakuja hapa tuna sort. Sawa, kwa hivyo usikae pale kwa nyumba usikii vizuri, na sisi tuko hapa area ya Sabaki Signature Mall first floor, tunaweza kukusaidia wewe, sawa. Na tuko hapa mchana mpaka usiku 24 hours mpaka usikie poa, si ndio? Na ndio hata mdosi anasema, si ndio hivyo? Basi kwa hivyo kuja usaidike, kuja usaidike na tumemaliza. Ukiingia kwa hoteli alafu mwenye analipa bill ameitisha maji, hata kama njaa inakuua, itisha maji. Akiitisha soda, itisha chini ya soda. Ukiona ni kama ako na wasiwasi, wewe kimbia wa kwanza, usingojee aseme anaenda meeting, enda meeting wa kwanza. Watu mnaona mwenye analipa anaitisha maji, wewe unakimbia unaitisha kuku na hauna aibu akisukumiwa bill. Wache hiyo mchezo, sawa? Ukiona simu yake inazima, type C ipatikane, sawa? Lakini uzuri mahali tuko sisi hatutakukimbiza. Tuko mahali kunaitwa Los Santos Restaurant, tumefungua saa hii, tuko along Kaunda Street opposite City Hall Annex. Unaingia hapa ndani ya Travelers House unakula. Na wacha nikuambie ukweli, tuko na kuku ambayo tumekutengenezea wewe mwenyewe, inaitwa Caribbean Jack Chicken. Hiyo haiko kwingine. Hiyo ni wewe tunaundia. Kwa hivyo karibu sana, we are now open. Unakuja hapa unakula lunch yako, dinner yako. Kwa hivyo tuko open from 6 am to 10 PM, si ndio? Hii ni timu yangu itakuwa inakutengenezea shughuli hapa, mambo inakuwa sawa sana, si ndio? Lakini niwakumbushe tu, ukiingia kwa hoteli kama sio wewe unalipa, itisha kulingana na mwenye analipa. Alafu leo niwaambie tu kitu moja. Ukinipigia simu kama ulikuwa unanikopa, alafu credit yako iishe na ulikuwa ushaguzia kukopa, umeisha. Ati ulikuwa ushaguzia kukopa, unanikopa na credit yako iishe, wewe jua hiyo simu haipigwi na haipokelewi tena, imeisha hivyo. Kwa hivyo ukipiga simu kukopa, kuwa na credit, kwa sababu ukiguza kidogo kukopa na iishe moto ama credit, basi kuisha hivyo. Na nasema hivyo bila nini. Niliona watu wako na wasiwasi sana by the way kuhusu mashamba na nini. Leo nataka kuambia, ukitaka kununua shamba mahali, kwanza enda kwa ofisi uone ni watu legit, sawa? Na kwa mfano hii unaona nimevaa Fanaka hapa, ni ndani ya Gateway Mall, Mombasa Road, na sisi tuko third floor Fanaka Real Estate. Kwa hivyo ukitaka shamba Mombasa Road, mahali kama tunauza hapa Katani, unakuja hapa kwa ofisi Gateway Mall, unakuja unaenda unaonyeshwa shamba, unaonyeshwa title deed yako pale, ndio usikuje kusema kwamba haukuambiwa, si ndio? Of course we sell the most legit mashamba ambayo utawahi kupatana nayo. Kwa hivyo ukitaka shamba sana sana Mombasa Road, tuko hapa Gateway Mall ndani ya third floor, si ndio? Karibu sana Fanaka Real Estate, your ideal real estate partner. Sherehe bila mimi, hiyo ni baraza la wazee. Sherehe bila mimi ni baraza la wazee.
Ambayo unafai uingize chief hapo na mzee wa kijiji, sawa? Kama mmeenda sherehe bila mimi, ita chief na mzee wa kijiji mkae hapo, kwa sababu hiyo ni kitu ambayo inabo. Ati mnaniacha mimi, mnaenda kufanya sherehe, alafu wakati wa malipo, wakati bili inakataa, unanipigia simu. Si upigie chief? Si mlikuwa kwa baraza la wazee, pigia chief. Mnaenda vitu zinaboa, alafu mkikwama mnanipigia. Kama umekwama na bill na huku niita sherehe, usinipigie, sawa? Na kama ni sherehe usiniite mahali popote, niite ndani ya Expressway Lounge, Mombasa Road, mahali Alikiba atakuwa this Friday na atakuwa anapiga sherehe hapa na Bahati, Diana B. Itakuwa ni kubwa sana ndani hapa Expressway Lounge. Kwa hivyo this Friday, mtu yeyote ako Mombasa Road na Nairobi, kuja hapa Expressway Lounge ufurahie. This is the newest place to be, and of course, wacha nikwambie hata this Wednesday Prince Indah ako hapa, kumaanisha this is the place to be anytime and every anytime. Kizungu hapo ikikataa tunarudisha hiyo neno ilikuwa the latter. Kwa hivyo guys, welcome to the Expressway Lounge, and of course see you this Friday ndani ya Expressway Lounge na Alikiba. And any ticket you buy, remember it will be redeemable. Kwa hivyo unaingia hapa unanunua ticket yako ya regular, ya VVIP na zote, hiyo ni pesa yako. Utakunywa drinks zako mpaka hiyo iishe, sawa? Usikose this Friday, usikose this Friday, usikose.